Hujambo na habari ya wakati huu mtazamaji wa Alu TV, ni kualike moja kwa moja kwenye mbili na tatu za kimichezo. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment tuzidi kuwa familia moja zaidi. Naungana na Kavishe moja kwa moja. Kavishe, mambo vipi?
Bana salama Almanus, kwema?
Kwema.
Mambo safi.
Salama kabisa.
Mikiki ya usajili na tutoa jasho sasa hivi.
Kwa kweli moja ya kipindi ambacho huwa sikipendi ni kipindi hiki cha usajili.
Ya, ni kipindi ambacho kwani wewe ni wakala kwanza tukuze, unasimamia mchezaji yote unasema ukipendi. Kwa sababu watu wengi ambao wanasimamia wachezaji kwao inakuwa ni neema wakati huu. Ndio wakati tunasema sisi tunasema wakati wa kupata vitu vya tofauti, kwa sababu ndio wakati ambao unaweza kubadilisha maisha yao kupitia kipindi hiki, kwa sababu ndio wakati ambao unaweza kutikisa kiberiti tu, unashika kiberiti unatikisa kwamba friend sehemu fulani ili aongezee maslahi sehemu ambayo yupo ama apate maslahi mapana zaidi katika maeneo mengine. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa sisi watu ambao tunapenda kuliishi soka huwa tunaangalia tu. Ni siku zote uhalisia utabaki kwenye uhalisia. Mchezaji ambaye alifanya vizuri ndiye ambaye anauzika sokoni.
Unajua kuna kitu umezungumza hapo kwamba inawezekana kuna mchezaji unamsimamia. Unajua soka la wenzetu barani Ulaya limeendelea, lakini pia wanaopewa nafasi ni wale ambao wanawasimamia wachezaji. Mchezaji anashughulika uwanjani, lakini yeye anakuwa ni special kwa ajili ya kumsaidia mchezaji pale ambapo kipindi cha usajili ni wapi anaenda. Mfano Declan Rice hadi hivi sasa Arsenal wameweka pauni milioni 100, lakini huku ukiwa na bonus ya pauni milioni 5. Lakini ukiangalia Man City walikuwa wamefika pauni milioni 95. Kwa hiyo moja ya kipindi ambacho tunaweza tukasema huwa ni kipindi cha pressure sana, sio kwa lakini pia hata kwa mchezaji ambaye mkataba wake umeisha. Pengine labda turudi sasa kwenye soka letu la Tanzania.
Ndio.
Msimu huu bado dirisha dogo, dirisha kubwa halijafunguliwa.
Ndio.
Lakini mikiki mikiki ya huku na huku, thank you nyingi, lakini pia tetesi nyingi. Kwa wewe zinaleta picha gani kuelekea msimu ujao?
Zinaleta picha kwamba timu zinataka kufanya makubwa katika msimu ambao unakuja. Unajua baada ya msimu uliomalizika kuonekana sajili za baadhi ya timu zimelipa. Mfano kama mabingwa Yanga, sajili zao ambazo wazifanya zimewalipa, ndio maana wameweza kufikia mafanikio ambayo wameyapata. Wale ambao na wao pia wanatamani kufanya kama walivyofanya Yanga msimu uliopita, na maana kwamba nao pia lazima waonyeshane msuli sokoni. Ilikuwa imezoeleka kwamba kwenye soko la usajili anatawala Simba, Yanga. Lakini msimu uliopita tukamwona Azam akaingia akatikisa, lakini hakuyapata mafanikio ambayo aliyataka. Na msimu huu unavyoona ni kama watarudi tena, kwa sababu umeona ile thank you zimekuwa nyingi sana kwenye kikosi cha Azam. Inakuonyesha kwamba msimu ujao na wao ama kwa dirisha likifunguliwa tayari wataingiza watu wengi wapya. Na tishio zaidi ni kwamba wametangaza vita kwa wawili wakubwa Simba na Yanga. Ni kwamba wametangaza vita na tayari washatangaza vita wakamchukua Faisal, wakaonyesha kwamba kweli wapo kwenye vita. Kwa hiyo picha ambayo naipata hapa ni ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana katika msimu ambao unakuja, hasa baada ya kile ambacho kimetengenezwa pia na Yanga kwenye michuano ya kimataifa kufika fainali ya kombe la shirikisho. Ambao wanashiriki michuano hiyo hawatojiandaa tu kushiriki michuano ile ya kimataifa, bali watatengeneza vikosi vyao imara ambavyo vitaleta pia ushindani kwenye ligi, kitu ambacho naamini kwa tunavyokwenda tunaweza tukaanza sasa kusahau vita ya timu mbili tu, tukaondoka kwenye kusema msimu huu akichukua Simba mara mbili, Yanga atachukua mara mbili. Tukashangaa msimu ambao unakuja tukapata mtu mwingine ambaye amewatenganisha wale watu. Hata kama atachukua yule ambaye tumemzoea Simba au Yanga akachukua ubingwa, ukashangaa namba mbili anasimama mtu mwingine, kwa picha ambayo unaiona hivi sasa, kwa sababu Singida Big Stars sasa hivi wanajiita Singida Fountain Gate, na wao pia ni kama kuna kitu ambacho wanakifanya. Nimeona ameongezea Kagoma mkataba, Bruno ameongeza mkataba, lakini kwa taarifa ambazo zipo tunazipitia ni kwamba kuna wachezaji wengine wakubwa ambao wanakuja kwenye ile timu na kuna ambao wameachana na hizi timu kubwa hizi mbili wataenda Singida. Kwa hiyo unaona msimu ambao utakuwa ni picha nzuri sana na furahi tukiona ligi yetu inakuwa na ushindani mkubwa, si wa Simba na Yanga tu.
Mpaka sasa hivi usajili gani ambao tunaweza kusema umekutikisa kichwa?
Mpaka sasa hivi bado utabaki ni usajili wa Faisal, ndio usajili mkubwa kwa sababu kwa sasa hivi bado kama ulivyosema dirisha bado halijafunguliwa, lakini mchezaji ambaye alikuwa makubaliano ambayo yamefanyika ni ya Faisal, ndio mchezaji ambaye tumeona ameuzwa, na ndio mchezaji ambaye naweza kusema profile yake ni kubwa. Hawa hizi tetesi ambazo bado zipo, labda nizungumzie ambaye ameshtua kuvunjiwa mkataba ama ambaye ameshtua kupewa thank you, labda inaweza ikawa ni story. Of course mtu kama Mkude inaweza ikawa inashtua, lakini kama tulifuatilia mechi zote za Simba msimu uliopita, Na kama Simba kweli walikuwa wamedhamiria wanataka timu shindani zaidi msimu uliopita, inaweza isishangaze sana. Kwa hiyo usajili ambao umeshtua mpaka hivi sasa ni mkubwa ni wa Faisal Salum.
Kabla hatujaja issue ya Jonas Mkude, tumeona kwa upande wa klabu ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji wanatajwa kuondoka, lakini mpaka hivi sasa hakuna taarifa yoyote, akiwemo Fiston Mayele, Yannick Bangala, Morocco kwamba tayari ameshaongezewa mkataba, lakini Lomalisa, lakini kuondoka pia kwa kocha Nabi. Hii inaleta picha gani kwa vilabu hivi kushindwa kumaintain wachezaji wenye profile kubwa na ambao wanaweza kufanya makubwa, hususan hawa wachezaji wa wageni?
Picha ambayo inakuja kwamba kushindwa ku maintain, kuna vitu vingi Almanus. Cha kwanza kuna mchezaji mwenyewe ama kocha mwenyewe yupo tayari kwa ajili ya msimu mwingine. Hivyo unajua licha kwamba watu wanahukumu Yanga kwamba hakuchukua kombe, lakini pia wanaamini kwamba michuano ya kombe ya shirikisho ilikuwa kama plan B ama njia mbadala, lakini kilele ambacho walikifika Yanga katika michuano ya kombe ya shirikisho si rahisi tena, yani ukaona kwamba Yanga msimu ujao yani ikawa ni guarantee kwamba afike pale. Inahitajika mchakato, unabidi uweke nguvu kubwa sana kufika pale. Ukiwa kama kocha, makocha wengi wanapenda sana kulinda CV zao, yani kile ambacho wamekitengeneza sio kwamba hawajiamini, lakini wanaamini bora kuondoka kwa heshima kuliko kuja ambayo akakukuta. Kama unakumbuka vizuri, wakati Nabi anaanza msimu na Yanga hakukuwa na imani kubwa kwake. Nafikiri nakumbuka hata mashabiki walifika mahali wakasema mbinu za Nabi zimefika mwisho. Lakini Nabi amekuja kwa bonus ya kuwapeleka katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Ye Nabi amekaa ameanalyze tokea ile mwanzo, watu wanasema Nabi mbinu zimeisha, na hata kwenye mikutano yake na waandishi wa habari alikuwa anasema kwamba nyinyi mnasema Nabi sio mtaalamu kwenye mechi za kimataifa. Ina maana kwamba hili ni kama alamu ilikuwa inalia kwenye akili yake kwamba nini baada ya mafanikio ambayo nimeyapata, nikipata ofa niondoke ama nisalie nikatafute changamoto mpya. Mfikirie kwa mfano Nabi kama atafika fainali ya kombe la shirikisho msimu ujao, akifika fainali akafungwa, hatapigiwa makofi, atadaiwa kombe. Kwa hiyo kuna muda ambao wewe mwenyewe inabidi uone kwamba hapa nilipofika, wacha CV yangu nilinde. Kwa hiyo mtu kama Nabi siwezi kusema kwamba kwa laumu Yanga wameshindwa kumbakisha Nabi. Je, kocha mwenyewe alitaka kubaki? Kocha mwenyewe alikuwa tayari kwa changamoto mpya? Kwa sababu Yanga sasa hivi wangemdai ligi ya mabingwa, mambo makubwa zaidi. Hawezi kuja kumdai nusu finali ya kombe la shirikisho, robo finali ya kombe la shirikisho, kwa sababu vitu ambavyo washavivuka, wakati ambao wana kikosi hiki ambacho wao wanaamini msimu ujao atakuwa na kikosi bora zaidi. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio sababu mojawapo ya kufanya mtu kama Nabi akaondoka. Umezungumza kuhusu wachezaji kuwabakisha. Naamini usajili bora ni kubakisha wachezaji ambao unao, ambao wamefanya makubwa. Kwa mfano Fiston Mayele, kama ingekuwa Yanga ameshindwa kabisa kumbakisha, ungekuta ashaondoka. Lakini ana mkataba bado, makubaliano yanaendelea. Ina maana kwamba bado Yanga anamhitaji. Hapa itakapokuja sasa ni yule mwenye msuli mnono ambaye anamtaka Mayele, kama atafikia kile ambacho Yanga anakitaka, na kama itaonekana kwamba Mayele yupo tayari kuondoka kwa ajili ya kufuata kile ambacho amekiona kule, ni ngumu kumzuia. Tunafahamu. Nikutajie tu mfano halisi, mshahara ambao analipwa Aliou Dieng wa Ahly ya Misri. Analipwa milioni 193, ambayo kwa hesabu za kawaida, hiyo ni kwa mwezi, kwa hesabu za kawaida ni ngumu timu ya Tanzania kuweza kumlipa mshahara kama ule. Fikiria kwa mfano anapewa mshahara kama ule Mayele, anapewa mshahara kama ule. Fikiria tu kama je, anaweza kabaki hapo aache mshahara wa milioni 193 kwa mwezi, ang'ang'anie kubaki katika mshahara ambao tunajua bado timu zetu hazijapambanua kihivyo. Kuna timu imelipa sana, labda tuseme milioni 40 itakuwa nyingi sana. Je, wewe katika mazingira ya kawaida ataweza kuacha ule mshahara ambao anaopata kule, aseme mapenzi na club? Kiuhalisia unaweza kukuta bajeti ya timu inamlipa mtu mmoja, kitu ambacho nafikiri kitakuwa ni kigumu. Kwa hiyo kuna wakati ambao maji yanajitenga na mafuta.